Amesema hapa Jumatatu utakuwa site, na mimi wiki ijayo nitatembelea site. Hapa ni kubanana tu.
Naombeni mnisaidie swala la barabara liweze kukamilika, likae vizuri, ili hao wananchi wangu watembee sehemu nzuri. Labda kama inawezekana inatengenezwa barabara kwa kupiga magoti, basi ngoja nikupigie, ili sasa inawezekana sasa ikakamilika kwa maslahi mapana ya wananchi wangu wa kitongoji cha Itumbi. Inawezekana nikisimama tu pengine barabara inaweza isitengenezwe. Sasa nimepiga magoti, kama kipengele kilibakia, basi naomba ukichukue kwamba hicho kipengele kicho kimebaki. Sasa nimekikamilisha leo mbele ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kukuambia bana, na kuomba haya mambo yaende vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia kwa pamoja barabara ya Itumbi Matundasi yenye urefu wa kilomita 12 ambayo TARURA ambaye ni msimamizi wa barabara hii alitenga shilingi milioni 92 za kufanya ukarabati wa barabara yote kwa maana ya kilomita 12 kuifanyia reshaping na kuweka kifusi kilomita 1.5 na maeneo yanayobaki ambayo ni korofi yenye mashimo yatawekwa kifusi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari mkandarasi anaitwa Jidai Builders Construction Company Limited alikwisha patikana na nimekuja naye hapa, wako nyuma hapo wawakilishi, na tayari tumekwisha kubaliana Jumatatu siku ya tarehe 22 magreda yatakuwa yanafanya kazi katika barabara. Sambamba na matengenezo hayo yatakayofanyika kwa sasa, bado kutokana na umuhimu wa barabara hii tumetengea budget katika mwaka wa fedha unaofuata ambao pia utakuwa kwa kiwango cha kifusi, itakuwa ni shilingi milioni 450 ambazo tumeziomba. Lakini kwa umuhimu wa kipekee naomba kuichukua barabara hii na hasa umuhimu wa uchumi wa madini ambao uko hapa, nichukue barabara hii kwa namna ya pekee ya kwenda kuandikia write up, kuombea huko baadaye kuja kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa kweli ina umuhimu huo.
Ziko milioni 92 tayari zipo. Kandarasi umemsikia meneja hapa anaongea. Mimi mwenyewe wiki ijayo niliahidi wiki jana kwamba wiki hii nitakuja na nimekuja. Na amesema hapa Jumatatu utakuwa site, na mimi wiki ijayo nitatembelea site. Hapa ni kubanana tu. Na mimi wiki ijayo nitarudi huku nitakuwa site. Kwa hiyo tutakwenda tutabanana tu. Yako maeneo ambayo tumepita tumeyaona. Kuna eneo moja pale liko kama lina kimto fulani kina maji mengi sana. Mvua hizi mpaka watu wanabebwa mgongoni. Tumeshakubaliana na manager hapa, tunakwenda kujenga mabox culvert makubwa, maji yapite bila shida, hakuna mtu kubebwa tena pale. Tunaelewana vizuri? Hilo tumeshakubaliana, kitaalamu atakwenda kulichakata, itajengwa box culvert pale la kutosha. Na eneo jingine, kuna eneo pale kuna vikarabati kama vitatu hivi vimejengwa kwa pamoja. Ameshaliona lile, anakwenda kubadilisha design ya pale, na kwenye kutawekwa box culvert ya uhakika. Kero hii itakuwa imekwisha baada ya muda si mrefu.